Tuko na Mama Agustino tena kwa ajili ya kuangazia afya ya Agustino. Mama huyu ndiye aliyemzaa mwandishi wa habari ambaye ulimuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamvisha pete mchumba wake, yeye akiwa yuko hospitalini. Sasa mama kama mama atatueleza siku hiyo tukio hilo ambalo lilitokea tarehe 20 ya mwezi wa 11, siku ya ndoa ya mtoto wake, ilikuwaje. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Babas, Instagram nafahamika kama Korumba_Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Agustino tunaambiwa wakati anajiandaa kwenda kanisani, kwa maana ya kwenda saluni, alitoka nyumbani akaenda, wakati yuko njiani kuelekea saluni kwa ajili ya kwenda kunyoa, ndo ajali hiyo ya pikipiki ilitokea ikapelekea yeye kuvunjika mguu. Na wakati huo pale Karatu, wakati upo process za kukatwa mguu wake ndo zilikuwa zikiendelea. Nani alikupa taarifa asubuhi ile kwamba Agustino amepata ajali?
Kuna mtu alipiga simu, alimpigia nani mdogo wangu ambaye hata mtoto wake naye alipata ajali. Sasa niliposikia mdogo wangu akaniambia, Mohamed ulimtuma wapi? Mimi nikamwambia kuna nini? Akawa ananificha. Nikamwambia si useme kwa sababu najua huyo Mohamed alipata ajali na mtoto wangu ndio aliondoka nao, ambaye ni binamu yake.
Ambaye ni binamu yake.
Nikamwambia si uniambie, ananyamaza kimya. Nikikaa kidogo anarudi tena ananiambia Mohamed ulimtuma wapi? Mimi nikamwambia si useme. Akanyamaza. Baadaye nikashika simu nikawa namtafuta kijana wangu, nikawa nampigia simu inaita inaita. Akawa apokei. Baadaye kuna mtu akapokea akaniambia, mama amepata ajali. Nikamwambia anaendeleaje? Akasema bado, lakini hafi, kufa hafi, lakini mguu wake umevunjika unakatwa. Nikamwambia unakatwa? Hapo bosi nikaanza kuzunguka sasa, nikawa nazunguka nyumba, naenda ndani narudi nje, naenda ndani narudi nje. Baadaye baba akaondoka. Hata mimi hajaniambia. Nilikuwa nataka nimuulize, nikaona yuko busy, nikasema huyu. Akawa ananiambia watu waendelee na shamra shamra, watu waendelee kupika, hawa watu wamekuja kuwasaidia. Nikasema watu waendelee kupika na wakati mtu ameumia. Yeye aliposema hivyo si akaondoka. Watu wakaendelea kupika kwenye saa 7 sasa. Baba ndo akanipigia, mzee akanipigia simu. Baba akasema njooni huku, padri amekubali anafunga ndoa hapa hapa hospitalini. Ndio saa hiyo tukaenda hospitali. Tulipofika padri alishafika. Kasali, tukamaliza kusali, akawafungisha ndoa yao. Alipomaliza Agustino akasema, akaambia watu wake wote nendeni nyumbani, shamra shamra ziendelee kama kawaida. Akamwambia nyinyi nendeni, tangulieni, mimi nawakuta. Hata mtu mmoja asije kabaki nyuma. Sasa hiyo si tukaondoka tukaelekea kwenda nyumbani, naye akaelekea kuja hospitali huko.
Sasa ukumbini ilikuwaje kama mama ambaye una rafiki, una watu walikuja kukusapoti, ulikuwa katika hali gani?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nalia sana. Na wengi walikuwa wananibembeleza lakini hamna kitu, yaani nilishindwa kuvumilia. Kwa sababu ilikuwa magumu, hatujatarajia.
Kile kipengele cha kapu la mama sasa kiliendaje huku ukiwa unalia?
Ililetwa kama kawaida. Na saa hiyo nilishanyamaza sasa.
Ukapokea mzigo wako?
Nikampelekea mwali wangu akaupokea. Tukaendelea kukaa mpaka leo.
Ukimtazama mwali wako unapata picha gani? Maana ukimtazama mwali wako, yaani unapata picha gani ya upendo dhidi ya mtoto wake? Mtoto wako.
Hamna, yaani nampenda kama mtoto wangu.
Ulitarajia angeweza kufunga ndoa na mwanao akiwa katika hali ile?
Sisi tulisema tutampokeaje kama hajafunga ndoa? Kwa sababu hata tungempeleka tu nyumbani, sisemi ni mke wa kijana wangu. Ndio maana hata nilifurahi waliposema anafungishwa ndoa, unamchukua mwali wako unampeleka nyumbani, yeye tunampeleka hospitali. Mimi nikamwambia sawa.
Upendo huu ambao mwali ameuonyesha kwa mtoto wako, wewe unaweza kuuelezeaje?
Mimi nampenda tu kama mtoto wangu. Yaani nampenda kama mtoto wangu sasa hivi. Na hata nilikaa naye siku ngapi? Leo si siku ya ngapi? Si ile ilikuwa Jumamosi.
Siku 15.
Yaani ni kama mtoto wangu.
Unaona kabisa anampenda mwanao kwa dhati.
Sana sana.
Sio.
Sana. Yeye ndo akawa ananiambia mama atapona. Mimi namwambia atapona kweli, ananiambia mama atapona. Yaani hana shida atapona. Juzi Yesu alikuwa anatoka huku. Ananiambia anapona, nilivyomuona hana shida anapona.
Kwa amekuwa mfariji wa familia.
Hata jana mchana ananiambia mama, yani wewe usiogope, mimi Yaani mimi najua atapona na imani atapona.
Inapotokea mambo haya, kuna wakati mtu huwa anahisi Mungu amemwacha, anahisi Mungu uko wapi? Wewe ulihisi nini?
Mimi sijahisi kitu chochote. Mimi sababu nilijua ni bahati mbaya. Kwa sababu huwa inatokeaga baada ya huyu mtu wa hawa kugongana, hajafika saa 5 baba mmoja wa pale pale kwetu naye aligongwa sehemu ile ile pale karibu na hao walipogongana na gari. Walipokutana na gari. Huyo baba alivunjika mguu mara hizi Mara mbili, afadhali hata huyu wa kwangu.
Mara mbili.
Na ni baba mzee. Sasa yule mzee naye si ngumu sasa hata kunini kusimama.
Kwa hiyo siku hiyo ajali zilikuwa nyingi sana.
Ilikuwa nyingi. Baadaye jioni jioni tukawa tunasikia kwamba kuna trakta, kuna sehemu wananunua mahindi, wanasema trakta sijui ilifanyaje karibia igongane na gari tena. Huko huko madukani rote ya pale.
I see. Kwa hiyo sasa mama, una lipi la kuwazungumza kwa wale ambao wamekuwa wakiwatia moyo, wakiwa wanamfariji, walioshirikiana na nyinyi kwenye shughuli kwa siku ile husika?
Mimi nawashukuru sana kwa sababu tulikuwa wote mpaka jana pale kwangu. Wanakuja, wanaondoka, wanakuja. Wengine wakiingia, wengine wanatoka, hivyo hivyo mpaka jana. Yaani walikuwa wananifariji sana.
Waambie hali ya mgonjwa wetu inaendelea.
Mgonjwa anaendelea vizuri. Hata wengi walinipigia simu saa ile nilipofika tu hapa. Nikawa nawaambia bado, nikamwambia anaendelea vizuri. Yaani hana shida. Ndio nimemwambia hivyo, nikamwambia hana shida kabisa. Wengi wanapiga piga simu hata jana juzi. Mimi nawaambia anaendelea vizuri.
Haya, tukushukuru sana mama. Tumezungumza na baba, lakini pia tumezungumza na Agustino, lakini pia tumezungumza na mke wa Agustino ambaye wote kwa pamoja wameelezea siku hiyo ya tukio kwa namna ambavyo ilikuwa vile, na pia kuna namba za Agustino ambazo tumezipitisha hapo chini kwa ajili ya wewe kumuunga mkono, kumsalimia, kumjulia hali kwa chochote ambacho unaweza kufanya, kwa sababu gharama za matibabu ziko juu sana, na kwa bahati ambayo haikuwa nzuri, Agustino hana bima ya afya, kwa hiyo gharama zote wanalipa cash. Kwa hiyo kwa yeyote anaweza kumuunga mkono, anaweza kutuma kiasi chochote cha fedha au kuwasiliana naye kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo chini za Agustino mwenyewe. Kutokea katika hospitali hii ya Mkwaranga iliyopo ilani ya Arumeru, mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi. Instagram nafahamika kama Korumba Babas, wakati Global TV nafahamika kama Global Publishers. Leo hii nilikuwa na mama wa mwandishi wa habari mwenzetu Agustino. Kwa heri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.